Ni kule Mombasa ambapo huenda mafuta ya kupikia yaliyokuwa hatari na kukosa ubora wa bidhaa yaliuzwa kwenye maduka na kutumika na Wakenya katika kupikia. Hii ni baada ya shehena ya mafuta hayo yaliyozuiliwa kwenye bohari moja mjini Mombasa kukosekana kwenye hifadhi. Francis Mtalaki anaarifu kuhusu kitendawili hiki kilichoibua maswali kuhusu jukumu la maafisa wa serikali waliohitajika kuwajibika.
Ni ziara ya wanachama wa kamati ya bunge kuhusu biashara iliyolenga kubaini iwapo shehena hizo bado zimesalia kuhifadhiwa katika bohari hili miaka miwili baadaye. Shehena hizi zilikuwa zimepigwa marufuku kuondolewa hapa, kukosa ubora wa bidhaa na kuwa hatari kwa matumizi ya binadamu. Moja baada ya nyingine, konteina 51 kati ya 139 zilizosalia zilifunguliwa, lakini mafuta waliotarajia kuyapata hayakuwepo.
And unfortunately, the oil we are talking about is also not fit for human consumption. We are asking ourselves, if somebody can be brave enough to be able to steal a flagged containers A bonded warehouse, what about those that we do not know?
From a bonded warehouse.
Ni hatua iliyowaghadhabisha wanakamati hao, wakiuliza ni vipi shehena hiyo ilivyoibiwa. Maswali yakielekezwa maafisa wa halmashauri ya ushuru nchini KRA, idara ya upelelezi na wamiliki wa bohari hili, zilikoenda bidhaa zilizokuwa kwenye kontena hizo, ikisalia kitendawili.
If this foodstuff has left a bonded warehouse, where did it end up? Because chances are it ended up on your table and you're consuming poison.
Na mpaka saa hii hawajachukua hatua. Ndio tunawahimiza wachukue hatua. Kwanza kabisa wahakikishe kwamba wasitishe operation yote ya sehemu hili hapa with immediate effect. Ya pili, KRA itoe ile license ambayo iliwapatia hawa watu kuendelea na kufanya kazi.
Kwa sasa kontena hizi zimesalia hapa huku uchunguzi zaidi ukianzishwa. Wasiwasi wa kamati hii ni endapo mafuta haya yaliweza kuwafikiwa Kenya na kuyatumia, ikizingatiwa kuwa athari zake mafuta haya yalikuwa yameharibika. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.